Naam, Mwanasawasawa Digital, leo ni siku ambayo watu wengi sana walikuwa wanaendelea kuisubiria. Ni mara baada ya kuweza kutangazwa bwana kwa majina ya wagombea ambao pia walikuwa wameweza kutia nia. Wagombea walikuwa ni wengi sana ambao waliweza kutia nia katika chama cha CCM ili wote waweze kupata nafasi ya kuweza kugombea katika nyanja tofauti tofauti, masuala ya ubunge, viti maalum, lakini pia masuala mazima ya udiwani. Sasa imeweza kusikitisha baadhi ya watu wengi sana kuweza kuwa na baadhi ya majina. Unajua inakuwaga ni inauma sana pale kwamba una uhakika wa jina fulani kwamba litaweza kupita na mwisho wa siku mara baada ya kuweza kusoma majina na lile jina ambalo ulikuwa ukilitegemea wewe kuweza kulipata bana halijapatikana tena, imekuwa ni noma sana. So watu wengi wameweza kusikitishwa kwa namna moja ama nyingine kutokana na baadhi ya majina kutoyasikia kwa upande wao. Sasa hata wewe pia unaweza kuona labda ulikuwa una mtu wako au jina la ndugu yako au alikuwa ni kiongozi ambaye ulikuwa unampenda, naweza asiwe hata ndugu yako, lakini ameshindwa kuweza kupenetrate au kuweza kupita katika kuweza kutia nia na kuweza kwenda kugombea katika majimbo tofauti tofauti kutokea hapa hapa Tanzania. So mtu wa kwanza ambaye imeweza kuwasikitisha watu wengi sana kuto kuonekana bwana alikuwa ni Sabaya. Sabaya ni moja kati ya watu ambao pia wao naye waliweza kutia nia katika swala zima la kuweza kugombea ubunge, lakini bwana bahati haijawa kwa upande wake na jina lake limeweza kukatwa na halijaweza kusomwa. So ni mtu ambaye hataweza kushiriki katika swala zima la kuweza kugombewa au kuweza kupigiwa kura katika uchaguzi huu wa mwaka 2025 mpaka 2030. Mtu wa pili bana ni Mpina. Mpina alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia waliweza kuwa trending sana siku za hivi karibuni mara baada ya rais kuweza kutembelea kule katika jimbo lake na kuweza kuongea vitu vikubwa sana ambavyo hadi rais ikafika stage akasema kwamba sasa wewe sio mbunge wa wananchi, wewe ni mbunge wa nchi. Kutokana na kile kitu ambacho alikuwa amekiongea. Aliongelea mambo mengi sana, masuala ya barabara, umepita barabara huko mwana mbovu nini, yani in short kama rais aliweza kuchukizwa. So tetesi za watu wengi wakaanza kuona kabisa ukishaona hivi hivi kweli mshikaji ataweza kupita kweli, na imetokea hivyo kwamba jina lake na yeye pia limeweza kukatwa na sio moja kati ya watu ambao wataweza kushiriki katika uchaguzi wa mwaka 2025 mwezi wa 10 hapo kuweza kuchaguliwa kama mbunge, kwa sababu jina lake limekwisha kukatwa. Huyo ni Mpina. Lakini mwingine ni Engineer Hersi Said, moja kati ya watu ambao pia ni rais wa Dar es Salaam Young Africans. Mashabiki wa Yanga walikuwa wanategemea makubwa kutoka kwa Engineer Hersi, wakihisi kabisa kwamba Hersi naye atakuwa ni moja kati ya watu ambao pia watafanya vizuri kabisa kwenye swala zima la ubunge. Unajua kabisa kwenye urais wa timu amekuwa ni rais anayefanya vizuri, kila mmoja amekuwa anampenda kutokana na the way ambavyo uongozi wake umekuwa ni bora kabisa, ameweza kusababisha mpaka klabu imeweza kufika pale. Zote hizi ni nguvu zake mwenyewe Engineer Hersi. So na yeye pia jina lake bana limeweza kukatwa, ingalia kuwa na yeye alikuwa anagombea katika jimbo la kule Kigamboni, so hatutakuwa naye tena kwenye swala zima la kuweza kugombea kwa sababu jina lake naye pia limekwisha kufutwa. Ukiachana na Hersi pia tunaenda kwa upande wa pili bwana, ndugu zetu Simba Sports Club na wao Mangungu naye alikuwa ni moja kati ya watu ambao pia wameweza kuchukua fomu na kuweza kutia nia katika jimbo la huko Kilwa. So na yeye ameweza kukatwa bwana, naye ni moja kati ya watu ambao hawatashiriki katika swala zima la kuweza kuchaguliwa kama kuwa mbunge kutokea kule Kilwa. Jina limeweza kuondolewa. So wanamichezo wengi sana wamekuwa wakiangalia kwamba mbona kama rais wa Yanga naye amekatwa, huku tena Simba Mangungu naye amekatwa, na watu wengi hawakuweza kutegemea kama kitu hichi hapa kitaweza kutokea. Maneno yamekuwa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii na kila mtu amekuwa akiongea la kwake kuhusiana na kile kitu ambacho kimeweza kutokea siku hii ya leo. Lakini sasa kikubwa kingine tena bana, kule Arusha kulikuwa kuna mchuano mkali sana ambao watu walikuwa wanahisi kabisa kwamba Gambo pamoja na Paul Makonda watakuwa ni watu ambao wataweza kuchuana katika jimbo la Arusha kule Arusha mjini. Lakini sasa cha kustaajabisha, Paul Makonda jina lake limeweza kupitishwa na ameweza kuwa moja kati ya watu ambao pia watagombea jimbo la Arusha mjini na kuweza kugombea kama mbunge. So Gambo jina lake limeweza kukatwa, naye hata kuwepo kabisa kwenye list ya wale wabunge ambao wataweza kushiriki na kuweza kufanya kazi ya ubunge katika jimbo la Arusha mjini. Watu wengi wameweza kusema da, kwa nini imekuwa hivi, namna gani, vipi, kwamba kumekuwa kuna sifa gani ambazo zimekuwa labda zikiangaliwa kwa namna gani, kila mmoja amekuja na lake na lake na lake. So Gambo jina lake limeweza kukatwa hasa katika masuala mazima ya kuweza kumchagua kama mbunge wa Arusha mjini. Lakini pia mtu mwingine Kulwa Biteko naye ameweza kukatwa jina lake. Stories zimekuwa ni nyingi, kila mmoja amekuwa ameongea sana. So watu wengi sana wameweza kufutwa au ni baadhi tu ya majina machache ya moja kati ya watu ambao pia wameweza kufutwa. Lakini pia kwenye swala zima la wasanii walikuwa ni wengi sana, kina Doto Magari wamefutwa, kina Mwijaku pia naye ameshushwa, tunamzungumzia Pastani Bakola tuliona naye kashushwa, hatujamsikia kina Kina nani wengi ambao pia walikuwepo kwenye kuweza kuwania katika viti hivyo vya ubunge, lakini pia viti maalum wengine wamekosa kabisa sehemu zote. Kina Taletale pia wameweza kupita, kila mtu amekuwa ameenda kuviral kinoma noma, kila mmoja amekuwa akiongea kwa hisia zake kwa upande wake. Sasa yapi maoni yako kuhusiana na hili? Jina gani ambalo pia na wewe ulitamani liweze kuwepo na tena halijakuwepo? Bana, drop comment yako hapo, utakuwa umefanya poa and poa zaidi. Subscribe channel yetu, utakuwa wa kwanza kabisa kupata updates na more information kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea kutokea hapa. Take love for this. Ciao.